Yes, assalamu alaikum mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Hii ni meza magazeti leo tarehe 5 mwezi wa 10 2021. Mimi ni Prince M, lakini sitakuwa mwenyewe, nitakuwa na Mr.
Galaxy
Naam, huyu ndiye atakuwa naye leo katika meza magazeti ambaye atakujuza ni kipi kinachojiri Tanzania, nje ya Tanzania, lakini pia hasa hasa katika michezo na burudani.
na burudani.
Atakwambia sasa ni kipi kinachojiri huko. Maana nasikia viwanja vimetimua vumbi, viwanja vimewaka moto. Atakujuza sasa msimamo umekaaje, lakini pia ni kitu gani ambacho kinajiri huko. Mr. Galaxy, habari za asubuhi.
Yes. Ah, salama kabisa.
Uko vyema kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Ah, vizuri kabisa kabisa.
Na Mr. Galaxy, habari za nyumbani bwana?
Ah, salama kabisa.
Wazima.
Ah, wazima.
Na umejipangaje sasa kuwajuza Watanzania kipi kinachojiri Tanzania, pia hata michezo na burudani?
Naam, niko vizuri, nimejipanga salama kabisa. Lakini kuna Serengeti TV jogging sikuoni.
Serengeti Jogging, jana nilikuwa nimetoka kidogo.
Eh, leo sijakuona. Eh, ulikuwa kwenye majukumu ya familia.
Kuna naam.
Ya, ila ile bana ni afya.
Ile ni afya kweli.
Kimbia asubuhi, ukija kama hapa mambo yanakuwa mazuri kabisa. Eh, yes.
Wale wazee wa hivi.
Yes, yani mambo mazuri kabisa.
Of course ni jambo zuri, jambo zuri sana. Popote pale ulipo Mtanzania unaweza ukafanya mazoezi kwa namna yoyote ile kuhakikisha mwili wako unakaa imara.
Eh, unakaa
Hapa Serengeti TV tunayo Serengeti Jogging ambao ni Serengeti Jogging Club ambayo wengi tunaitumia kama sehemu ya kutengeneza miili yetu, lakini pia ni ushirikiano na umoja kama wana Serengeti. Lakini nikwambie kipindi hichi ni kwa udhamini wa naam.
Vodacom. Vodacom anakuambia twenzetu mjini.
Kwa namna gani sasa?
Tunaenda mjini kwa kufanya miamala. Fanya miamala uwezavyo.
Naam. Kwa namna ipi?
Yes, fanya unabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Yes.
Yes, fanya miamala mingi uweze kujishindia bodaboda, bajaji, pikipiki na vingine vingi kabisa.
Vya kukufikisha mjini. Unasubiri nini sasa Mtanzania? Hii ni kwa naam.
Na kuna gari mpya imeandaliwa. Yes. Kwa jiandae.
Yes. Bwana, hii ni kwa Tanzania sasa. Unasubiri nini? Hii ni Vodacom, mtandao super, mtandao mkubwa wa Tanzania. Nakwambia twende mjini kwa namna hiyo kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unafanya miamala mingi popote ulipo ili upate nafasi ya kujishindia. Lakini nikwambie hii ni Serengeti TV. Tuchukue break fupi, tukirejea sasa tutafahamishana ni kipi kinachojiri na ni kipi kinaendelea kujiri.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie fasta na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari. Baby, nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Na Mtanzania, rejea tena katika meza magazeti. Nimekwambia sitokuwa mwenyewe, niko na Mr. Galaxy. Mr. Galaxy, sasa Mtanzania na mtazamaji wangu anataka kukufahamu.
Yes.
Sasa anataka kufahamu ni kitu gani umemwandalia leo katika meza magazeti, umwambie utakuwa na magazeti gani, na hasa moja kwa moja sasa twende ili tuweze kufahamishana sasa ni kipi kinachojiri huko Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania.
Ah, mezani kwangu nina gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Nipashe, bila kusahau gazeti lako pendwa, gazeti la Mwana Sport.
Naam. Yes. Kata kiu ya michezo na burudani.
Kata kiu ya na burudani.
Naam, naam.
Yes, kwa hapa ndo utapata mambo mbali mbali.
Yes.
Ya tutajua msimamo wa ligi ya Tanzania, tutajua msimamo wa ligi ya England, tutajua msimamo wa ligi ya Italy, Ufaransa huko.
Naam. Yes.
Kwa hiyo ni gazeti lako pendwa ambalo linakupa michezo na burudani.
Na moja kwa moja hapa nitakuwa na gazeti kadha wa kadha.
Wewe una gazeti lako? Ndio.
Naamini Mtanzania ataenjoy sana, maana ni magazeti ambayo tumemwandalia. Hapa tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, nitakuwa na gazeti la Majira, wengine wanaliita gazeti huru kabisa la kila siku, lakini pia nitakuwa na gazeti la Mwananchi Mtanzania. Bwana, twende sasa kwa moja kwa moja Mr. Galaxy uweze kutujuza sasa ni kipi hapa ambacho umeandaa, sasa twende nacho ili Mtanzania aweze kufahamika.
Nikianza na gazeti la Nipashe, habari kubwa inakwambia mawaziri 8 waenda vijiji kutatua migogoro ya ardhi.
Naam. Naam.
Yes, ili ni kufuatia Tamko la rais wetu Samia Suluhu Hassan kuwataka mawaziri waende vijiji 10 katika vijiji 920 kwa ajili ya kutatua migogoro ya ardhi.
Naam. Yes. Naam.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe.
Naam, naam.
Lakini katika gazeti hili la Nipashe kuna habari inayosema lori lapata ajali Dar, wananchi waiba saruji.
Ala.
Yes, kuna habari imejitokeza jana mitandaoni kwamba kuna lori lilivunalia breki likaenda kugonga nyumba mitaa Dar Mbagala kule.
Yes. Naam.
Sasa wananchi wakawa wanajibebea saruji.
Yes. Pichani hapa naliona likiwa limepata ajali namna fulani hivi. Yes.
Yes. Kwa hiyo habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa katika gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema jiko la mkaa lilivyoua familia usiku.
Yes. Ala, ala.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la inasikitisha sana
Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Hebu tuchukue dakika mbili kuhuzunika.
kuhuzunika marehemu
Mungu ailaze.
pema peponi. Si kwa yani ni hii ni namna ambavyo Watanzania watakao wajifunze wasio nalala na jiko la mkaa.
Na of course.
Maana mkaa kitaalamu anakuambia unazalisha carbon monoxide. Sasa carbon monoxide ukiwa umelala nao lazima tu utakosa oxygen.
Yes.
Ukikosa oxygen lazima ufariki. Hiyo ilikuwa ni gazeti, habari kubwa katika gazeti la Nipashe.
Naam, sasa Mr. Galaxy nirejea katika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti limesheheni hapa habari, nasema ziara mawaziri 8 kutikisa mikoa 10. Hizi ni habari ambazo zimegusa hapa, nasema ni ile ziara ya kutatua matokeo ya ardhi huko katika vijiji kadha wa kadha.
Ndio.
Ni habari ambayo imejitokeza katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Pichani hapa naona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu anasema Majaliwa atoa chanjo COVID-19 umefikia 80%. Bana, ni matokeo mazuri ambapo Watanzania wanaendelea kuwa na mwitikio wa kupata chanjo hii, kuhakikisha kabisa kwamba tunapata kuwa salama na taifa letu linazidi kuendelea kuwa salama.
Si jambo zuri.
Hapa anasema serikali yatoa milioni 700 ujenzi skimu ya Usense. Ni habari ambazo zimepatikana katika ukurasa wa 4 pia katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia hapa mwishoni anasema wajeruhiwa na fisi wakiteka maji kwenye lambo. Ni katika ukurasa wa 5 habari hizi zimejitokeza katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mr. Galaxy, hizi ni habari ambazo ndizo habari ambazo zimejitokeza katika gazeti hili la Jamvi la Habari.
Nikirejea katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Majaliwa aagiza mambo 12 kuwezesha wananchi.
Naam. Yapi hayo?
Mambo gani hayo?
Naam.
Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo ukurasa wa pili, utaweza kujipatia habari hii juu ya Majaliwa kuagiza wa mambo 12 kuwezesha wananchi.
Yes.
Pia katika gazeti hili la Habari Leo, serikali yalipa madai ya watumishi ya bilioni 133.
Yes.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo.
Yes.
Pia mikakati soko la mazao Kenya, DRC, Sudani Kusini yakamilika. Imekamilikaje?
Yes.
Yes. Chukua nakala yako ya gazeti la Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 7 utaweza kujipatia mambo Yes.
Naam, naam, naam. Habari hizo. Na Mtanzania, turejea katika gazeti la Majira. Hili ni gazeti huru kabisa la kila siku. Wengi wanapenda kuliita gazeti huru. Hapa katika gazeti huru anasema kesi ya Mbowe wenzake yatikisa kwenye mitandao. Hii ni kesi ambayo tangia miezi ya nyuma kidogo imekuwa ikizunguka zunguka sana katika mitandao. Sasa inaendeleaje? Chukua nakala yako na hasa funga katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Majira uweze kufahamu sasa inaendeleaje na ni kipi sasa kinachoendelea kutikisa huko mitandaoni. Lakini pia pichani hapa naona baadhi ya wafanyakazi wakiwa wanatokea katika branch ya NMB, wanakuambia sasa NMB ahadi yetu kwako mteja, tuko kwako, tuko karibu yako sasa NMB. Lakini pia hapa anasema mbunge CCM ahojiwa polisi kwa saa 3. Ni katika ukurasa wa 4 mwa gazeti la Majira mwishoni kabisa hapa ambapo mbunge huyu wa CCM amejitokeza kuhojiwa na polisi. Ni kwa nini na sababu ni zipi? Jichukulie nakala yako ya gazeti la Majira uweze kufahamu mengi Mtanzania. Turejee kwako Mr. Galaxy, lakini kabla hatujarejea hapa nikwambie pia kunalo gazeti la Mwananchi. Gazeti hili ni la Mtanzania, anasema kwamba kero ya maji inapogeuka tishio la afya. Kero ya maji inapogeuka tishio la afya.
Tishio.
Ni kwa namna gani sasa unaweza ukafahamu mengi hapa? Naona baadhi ya kina mama katika gazeti hili. Ni katika ukurasa wa 3 magazeti la Mwananchi, habari hizo zimeambatanishwa pale, unaweza kuchukulia nakala yako ukaendelea kuyafahamu mengi. Lakini hapa nasema matumaini mapya kuimarika shilingi. Ala, hapa naona baadhi ya shilingi zikiwa zimeorodheshwa hapa pichani ikionyesha kwamba sasa ni matumaini mapya Shilingi inaenda kuimarishwa upya. Lakini pia hapa anasema mtifuano wa Chadema, msajili polisi wafukuta. Katika ukurasa wa 3 na wa pili habari hizi katika gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti hili ukurasa wa 6 anasema Dr. Shaw aionya dunia mabadiliko tabia nchi. Mabadiliko tabia nchi, Dr. Shaw amewaonya dunia kwamba sasa wakae mkao kutokana na lolote ambalo linajitokeza uweze kulikabili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hayo ni baadhi tu yaliyojiri katika gazeti hili la Mwananchi. Kwako Mr. Galaxy, sasa tujuze sasa ni kipi kinachojiri huko viwanjani, lakini tu kuwakumbusha Watanzania ni kwa udhamini wa Vodacom.
Njani wa Vodacom. Yes, udhamini wa Vodacom, mtandao uliosheheni mambo mbalimbali.
Vodacom, mtandao super Vodacom. Lakini tu ni pale kwa kupiga nyota 150 nyota
150 nyota 00 leli.
alama ya reli. Naam, kwa kufanya miamala mingi utajipatia nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda au daladala ya kukufikisha mjini. Mr. Galaxy, kwako.
Yes. Yes, nikirejea katika viwanja vya michezo na burudani, gazeti lako hili pendwa la michezo na burudani Mwana Sport.
Naam. Sport.
Mwana Sport.
Sport, yes.
Kichwa kikubwa katika gazeti la Mwana Sport kinasema vichwa 9 vya Bangala. Vichwa gani hivi 9?
9 vya Bangala.
Vichwa 9 vya Bangala. Yes. Hapa inaonyesha kabisa yuko mchezaji katikati wa Young African.
Naam.
Yes, da Young African Yanga katikati, na wameonyesha vichwa 9 vikiwa vimemzunguka.
Yanga.
Ni kwa namna gani na maelezo yake ni yapi? Chukua gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kujua vichwa 9 vya Bangala. Lakini habari nyingine inasema bonasi Simba sasa zipo hivi. Bonasi Simba sasa zipo hivi.
Simba ziko.
Zipoje?
Naam.
Kwa nakala yako gazeti la Mwanaspoti ili uweze kujua bonasi hizo.
Mengi.
Lakini habari nyingine inasema makocha watoa onyo zito mastaa Yanga.
Naam.
Makocha watoa onyo zito mastaa Yanga.
Yanga.
Yes. Nyingine tukianza katika leo ni UEFA National League ambayo inaenda kuchezwa leo.
Naam.
Kuna timu ya Italy vs Hispania ambayo itachezwa majira ya saa 3:45 usiku.
Naam.
Kutakuwa kuna mtanange huo wa Italia na Hispania majira ya saa 3:45 usiku. Hii ni UEFA National League. Lakini tukiangalia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga inashika nafasi ya pili.
Naam. Yes.
Yes, imecheza michezo miwili, imeshinda michezo yote miwili na magoli mawili. Inashika nafasi ya pili, wakati huo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Mbeya Kwanza ambaye ameshinda michezo yote miwili na yeye amefunga magoli. Kwa anapishana tu kwa magoli.
Yes.
Huyu amefunga magoli mengi, ndio maana inamsababisha na Yanga awe nafasi ya pili. Basi hizo zilikuwa ni habari katika gazeti hili lako pendwa la Mwana Sport
Sport. Na Mtanzania na mtazamaji wa Serengeti TV, hayo ndio yamejiri sasa katika meza ya magazeti. Tukumbushe tu, endelea kufahamu mengi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Serengeti TV pale mjini Insta, lakini pia mjini YouTube, andika tu Serengeti TV, hakikisha umelike, comment na kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV.
wa Serengeti.
Tukutakia siku njema na bye.
Bye bye.